Mwanafunzi mwenzangu akanipiga hadi nikavimba sikio.
Pole sana.
Asante.
Na uliniambia kuna wengine mnatumia nini mnasokota kwenye vitambaa?
Wengine wanatumia mavi ya ng'ombe, yale mavi ya ng'ombe wanayachukua, wanayakausha, wanaenda kuyachoma, wanaweka kwenye kitambaa ndo wanajistiri.
Wanayachomaje?
Wanayachoma tu kama wanavyo, wanaweka mkaa wa moto afu wenyewe wanayaweka pale juu.
Yanakauka. Yakishakauka wanafanyaje?
Wanayasagasaga na jiwe, wanayaweka kwenye tambara ndo wanajistiri.
Peleka hospitali ilikuwaje?
Nilipompeleka hospitali wakampima, wakamkuta huku amewashwa huku. Sasa baadaye akatuuliza alikuwa anatumia nini? Mtoto akataa kusema, nikataa kumpiga. Baadaye ndiye akasema tulikuwa tunatumia mavi ya ng'ombe, tunayaponda ponda, tunaweka kwenye kitambaa na majani ya nani, kwa Kisukuma inaitwa madoto ga mashili. Ndio sasa wakawa wanatumia na majivu, wanachanganya, wanakunywa. Sasa nesi akamwambia usirudie tena, ni mabaya. Ndio akamsisi hapo, na mimi mtoto tukaenda nyumbani kamsii, nikamwambia usirudie mwanangu, utaumia.
Sisi darasa la saba tunaambiwa kujisomea, lakini nyumbani tunatumia kibatari, unakuta tuna moshi, tunaumwa kifua.
Pole sana.
Asante.
Na changamoto ya mavazi.
Mavazi ndo na mavazi hatuna kwa kweli pale nyumbani. Tunaenda tu shuleni, sketi zimechanika, mashati na viatu. Kuna nanilii zile bajaji tunazovaa zimekatazwa pale shuleni. Kwa hiyo unakuta unachapwa kila Jumatatu na Alhamisi.
Shuleni wakadanganywa kwamba haya mapedi eti yana kansa. Watoto sasa wengi wakaacha kuwa wananunua kuwekea hayo eti yana kansa. Naona sasa wakawa wanadanganyana hayo hayo kuponda, wanakunywa, watoto inazuia damu.
Aha. Na kuhusiana na swala la kwamba wanasokota mavi ya ng'ombe kwenye kitambaa, hilo ulishawahi kukutana nalo?
Nilikutana nalo, mdogo wangu ndiye alikuwa anatengeneza.
Na Mhm. Na huyu binti yako unajua kama aliwahi kutumia hivyo?
Aliwahi kutumia siku moja, nikamuona, nikamwambia natengeneza nini? Akasema mama, tumeambiwa na mama mdogo kwamba eti haya yanakata damu.
Mhm.
Nikamzuia hapo, baadaye nikamwambia acha hayo madude yako haya, utaenda nayo kabisa huko ofisini huko.
Sisi tunatumia majani, kuna majani tunatumia, unachukua unayaponda ponda, unayaloweka, unachanganya na majivu kama kiasi hiki cha glasi kimejaa, unakunywa.
Mhm.
Kwa hiyo siku hiyo hauendi shule, kesho yake unaamka imeshakata damu, ndo unapata nafasi ya kwenda shule.
Kwa nini unafanya hivyo?
Nafanya hivyo kwa sababu ukienda shuleni unakosa vifaa vya kujistiri, unakuta unaogopa kwamba ukikaa unaweza ukaachapo damu wenzako akakucheka, ndo maana unafanya hivyo.
Habari zenu ndugu wapendwa, kwa wale Waislamu wenzangu, wasalamu alaikum. Kwa majina naitwa Minaa. Unga huu ni mzuri na unatumiwa na watu wote, kwa wakubwa mpaka watoto. Nikizungumzia uji huu, nazungumzia mambo mengi. Kwa mfano labda huu uji unaongeza kinga mwilini. Uji huu akitumia mtoto mdogo unamfanya anachangamka na unamfanya anakuwa na afya njema. Kwa mtoto wa kiume au mwanaume nazungumzia, umuongezea mbegu za kiume na kumfanya mwili wake kuwa imara zaidi. Kwa wanawake kama sisi, unga huu kama una tatizo la hedhi, labda mzunguko wako wa hedhi unaenda vibaya, unga huu urekebisha mzunguko wako wa hedhi na kuwa mzunguko mzuri na kurudi katika hali yake ya kawaida. Na washauri mtumie unga huu. Kwa mimi Minaa, katika mwezi huu wa Ramadhani ninatumia unga huu Nifo Miracle uji. Ni uji ambao ninautumia hapa nyumbani nikiwa na wanangu, pia wanatumia uji huu pamoja na familia yangu. Ni uji ambao hutupa afya bora na kutufanya tuwe na afya njema na utuongezea kinga mwilini.